VAR ya mzee wa Kaliua.
Ya bana, draw ya hatua ya robo finali ya kombe la Azam Sports Federation imetoka. Nimeona Simba Sports Club anacheza na Ihefu, nimeona Yanga Sports Club ipo na Geita Gold, Singida Big Stars wapo na Mbeya City, lakini Azam Football Club wao wako na Mtibwa Sugar. Hii si ndio yenyewe hii?
Kabisa.
Sasa timu kubwa zote kucheza nyumbani tunaweza kusema ni upendeleo kwa timu hizi. Au sio upendeleo?
Huwezi kusema moja kwa moja kwamba ni upendeleo kwa sababu haikupi guarantee kwa sababu tu umecheza nyumbani kwamba unaenda kushinda. Unapaswa kuwa na timu bora kuweza kushindana kwa dakika 90 na kuweza kushinda, isipokuwa kuna kitu ambacho kinaonekana kwenye draw za kwetu na ratiba za kwetu.
Ndio.
Wakati mwingine tunaziita draw tu, lakini zinaleta hisia kwamba ni kama watu wanazipanga. Kwa mfano, nini huwa kinazuia mwanzoni mwa ligi kuu Simba na Yanga kukutana? Those days miaka ya nyuma wamewahi kukutana, yani mechi ya ufunguzi wa ligi.
Simba na Yanga
Yes, ina shida gani? Kwamba lazima ipangwe katikati ndio hao watu waje kukutana. Shida ni nini? Yani kick off ya msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara, ukipanga ratiba kwamba wanacheza Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam, shida ni nini?
Timing.
Kwani sasa hivi
Kwa wenzetu inatokea bila shida yoyote. Kwa mfano, huku Simbali bado wako hatua za awali huku.
Ndio.
Simba na Yanga kukutana vipi? Kwa kama inatengenezwa njia Simba pite huku, Yanga apite huku, waje wakutane mbele.
Nakuelewa sasa.
Mapema zaidi wakikutana labda ni hatua nusu fainali kuelekea fainali.
Ndio.
Lakini kwani nini kinazuia hao watu kukutana kwenye hatua 16 bora?
Au hata makundi.
Wakawekwa kwenye kundi moja. Shida ni nini?
Ndio.
Yaani Simba lazima apite huku, Yanga apite huku, Azam apitishwe huku.
Apite huku.
Baadaye zikishachujwa sana ndio hao watu wanakuja kukutana.
Biashara.
Sasa biashara tunausaidia mpira wetu sawa sawa. Nani alikuambia kwamba hakutokuwa na biashara Simba na Yanga wakikutana mapema? Kwa sababu mechi ni ile ile. Kama tunataka kuusaidia mpira wetu, lazima tufike kwenye level ya kuwa na fairness kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia haishii tu hapo.
Ndio.
Hawa watu wote wameshindwa kugonganishwa, lakini hawa watu wote wanaanzia nyumbani. Yaani wote wanacheza wakiwa wako nyumbani.
Nyumbani.
Na hii pia ni coincidence kwamba hawakutani na wote wanaanzia nyumbani. Kwa nini Ihefu asianzie nyumbani? Kwa sababu huwa tunaona Manchester anatoka anaenda kucheza away.
Ndio.
Inaweza ikatokea Newcastle yuko nyumbani, Manchester City yuko away. Kwa hiyo labda tuna system ya kwetu ya namna ambavyo tuna operate. Siwezi kusema ni upendeleo kwa sababu finally mwenye timu bora atashinda, lakini kwenye mizania ya kuleta fairness, nadhani yes, fair play, yoyote aanzie nyumbani aende ugenini.
Fair play. Ndio.
Na wakati mwingine kuna vitu watu wanaviogopa, na hasa wenye mamlaka, kwamba labda Simba umpeleke away, Yanga na Azam wawe nyumbani. Simba atalalamika kwamba why mimi niko kule. Kwa sababu tuliowapa dhamana ya haya madaraka hawataki kulaumiwa, wana wapetipeti tu hawa vijana wao wa Kariakoo waendelee kubakia hapo walipo. Yani hapa target ni kumpata giant mmoja aweze ku qualify.
Afike finali.
Lakini tumewahi kushuhudia Simba amewahi kutolewa kwenye michuano hii mara nyingi tu, na akiwa yuko hapa hapa nyumbani.
Ndio.
Ndio maana nikasema mwenye timu bora anaweza akashinda, lakini kuna vitu vinaonekana kwamba tuna changamoto hivi ya fairness kwenye mpira wetu.
Nimeona timu za madaraja ya chini zote zimetolewa kwenye michuano.
Ndio.
Pengine shida ni nini?
Ni ubora. Ni ubora wa kwao ambao wanakuwa nao ukilinganisha na timu ambazo zinatoka kwenye Premier League, namna ambavyo aina ya wachezaji ambao wanasajili, ushindani wanaoupata huko chini na ugumu wenyewe wa shindano lenyewe unawawia vigumu kuweza kwenda all the way kwenye hatua kubwa. Lakini huko nyuma tumewahi kuwaona Mbao FC kutoka Mwanza.
Ndio.
Kama utakumbuka, wamewahi kucheza fainali tena imepigwa pale Dodoma na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba akashinda. Mbao ndio kwanza ilikuwa imepanda daraja. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa wazi.
Hizi timu nyingi za madaraja ya chini zinakosa tu ubora, lakini wanao nafasi pia ya kuperform na kufanya vizuri.
Finali yako unaona ni nani na nani ya Azam Federation?
Bado na mimi naenda na vile vile wakubwa wanavyotaka. Umu labda waje wauane wenyewe.
Maana kuna Azam, kuna Mtibwa, kuna Singida Big Stars, kuna Mbeya City, kuna Yanga, kuna Geita, kuna EF.
Possibility kubwa ni hawa mapacha wawili.
Simba na Yanga.
Tunaweza tukakutana nao hapo mbele.
Jioni ya leo.